Haleluya. Hatuwezi kumaliza kabla tujaimba ile nyimbo yetu. Sema amina.
Amen.
Platform choir. Sema amina.
Amen.
Platform gospel. Sema amina. Haleluya. Wangapi wako tayari tuimbe sasa namna hii?
Amina, amina, amina.
Natamani kila mmoja anacheza anajiachia. Sema amina. Chukua kitambaa chako, chukua kitambaa chako, pepea juu namna hii.
Amen.
Chukua kitambaa chako, pepea namna hii. Chukua kitambaa chako, pepea namna hii. Kama hakuna kitambaa, chukua wigi la jirani yako. Inawezekana. Pepea kwanza. Pepea kwanza kitambaa chako juu. Pepea na vigelegele vingi. Vigelegele vingi. Vigelegele vingi. Vigelegele vingi. Haleluya. Hey.
Amen.
Upewe sifa Bwana. Upewe sifa Mfalme Bwana. Unayotenda kwangu ni mema sana, ni mema. Sijasikia. Uinuliwe Bwana. Uinuliwe Mfalme. Unayotenda kwangu ni mema sana, ni mema. Uinuliwe.
Uinuliwe Mfalme, uinuliwe Bwana, unayotenda kwangu ni mema sana, ni mema.
Hey! Nataka kusikia sauti zao, tusikie sauti. Uinuliwe. Tunakusikia peke yako. Unayotenda. Mbona hiyo sauti ni ndogo? Uinuliwe. Kumbe watu hampo kanisani, sauti hiyo. Iwe Bwana. Hey! Hey! Tunaimba kwa uinuliwe.
Uinuliwe Mfalme, uinuliwe Bwana, unayotenda kwangu ni mema sana, ni mema.
Hey Bwana. Unayotenda. Natamani tucheze wote namna hii, namna hii. Wewe unafuatisha tunapocheza namna hii, tunaenda mbele. Tunaenda mbele kabisa. Nimesema tunaenda mbele. Tunaenda mbele. Wewe ni nani hata unyumbulika kidogo tu. Hey, hey. Twende mbele namna hiyo. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Punga mikono, punga mikono, punga mikono. Punga mikono. Punga mikono. Punga mikono namna hiyo. Uko tayari tucheze mbele za Bwana?
Amen.
Wangapi wako tayari kucheza? Wangapi wako tayari kucheza? Wangapi wako tayari kucheza?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Weka mikono namna hiyo. Namna hiyo. Hey.
Ndio.
Unajua kuna wamama ni wavivu. Inamisha hicho kiuno. Hey. Tunaenda mbele kabisa. Unayotenda. Tunaenda mbele. Siulinge, siulinge kidogo kidogo. Linga kidogo kidogo. Yesu anakufutia madeni. Yesu anakufutia mabaya. Yesu anakufutia. Hey, nimependa praise. Hey. Uko tayari kumchezea Bwana? Uko tayari kumchezea Bwana? Uko tayari kumchezea Bwana? Praise, tunabadilika sasa. Tunabadilika sasa. Tunabadilika sasa. Haleluya. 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 Twende namna hii.
Ndio.
Hiyo mikono yako una shida gani?
Si upeleke tu kulia, si upeleke tu kushoto. Hey, huku unatabasamu, huku unatabasamu, huku unatabasamu.
Amen.
Wapi vigelegele wa mama? Wa mama wa hema la kukutania. Kama una amani sema nina amani. Kama una amani sema nina amani. Haleluya. Wangapi wanaweza wakaenda namna hii? Wangapi afya zao ziko sawa sawa? Wangapi wa baba wako sawa sawa? Wa mama wako sawa sawa? Toa hiyo miguu chini, chini, chini. Wewe peleka miguu juu. Please, nimesema sisi ndio wa kwanza. Hey, hey. Kama umevaa sinop coat. Hey, hey, hey. Usicheze bila saluti kwa Bwana Yesu. Yesu aliyekuokoa, mpe saluti Bwana Yesu. Mpe saluti Bwana Yesu. Mpe saluti Bwana Yesu. Hey, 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 hey. Ukiwa na nguvu mtumikie Bwana. Haleluya. Hey. Hey. Ukiona unaweza geukia mashariki, si uliwahi kupita jeshi? Si uliwahi kupita jeshi? Tunageukia pande. Haya, haya, haya. Kuna wamama wanacheza mpaka raha mbele za Bwana. Haya, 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 haya. Haya, haya, haya. Unaweza geukia madhabahu. Unaweza geukia madhabahu ukaipa saluti madhabahu inayokuhudumia, inayokuombea. Haleluya. Haleluya. Haya, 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 haya. Wapi vigelegele kwa nabii wa Bwana? Haya, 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 haya. Tunaenda kumbariki nabii wa Bwana. Punga mikono yako namna hii. Hey, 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 hey. Bariki, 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 bariki. Wapi vigelegele kwa ajili ya baba yetu namna hii? Unabarikiwa. Tunaenda kumbariki mchungaji wetu, mchungaji Pastor Diana. Mgeukie kule kule, mgeukie kule kule alipo. Baraka zinafika kule kule alipo. Kwa nini usibariki? Bariki, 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 bariki. Unaweza mgeukie jirani yako unayempenda, ukambariki, ukamwambia kongamano linavyoanza, Mungu aanze na wewe, Mungu aanze na wewe, baraka zianze na wewe. Haya, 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 haya. Bariki, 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 bariki. Haya, haya, haya. Vigelegele makofi. Nataka tunacheza kwenda chini, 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 chini. Nimesema twende chini, twende chini. Wa mama sasa, nimesema nenda kabisa mpaka ardhi kutambue. Nimesema, sijasema usimame, nimesema bado ni chini. Hai. Hai. Wangapi wanamfahamu kabisa Boni Mwaitege? Wangapi wanamfahamu Boni Mwaitege? Uko tayari? Haleluya. Twende pamoja, twende pamoja. Wewe, praise. Hey. Hiyo miguu iwe miepesi. Wewe mwenye hii kiatu ya Haleluya.
Yeah.
Haleluya.
Yeah. Woo.
Sema fire.
Fire.
Hebu punga mkono wako juu namna hii. Ninakubariki katika jina la Yesu.
I receive.
Umebarikiwa katika jina la Yesu.
I receive it. Amen.
Geukia mwenzako, mwambie rafiki yangu.
Rafiki yangu.
Mwambie nione tu jinsi nilivyo.
Nione tu jinsi nilivyo.
Baada ya siku 4,
Baada ya siku 4,
mimi si huyu unayeniona.
Mimi si huyu unayeniona.
Nitabadilika kabisa.
Nitabadilika kabisa.
Nitabarikiwa kabisa.
Nitabarikiwa kabisa.
Nitainuliwa kabisa.
Nitainuliwa kabisa.
Sema kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Ndani ya hizi siku 4.
Ndani ya hizi siku 4.
Historia ya familia yangu.
Historia ya familia yangu.
Aibu yangu unayoijua.
Aibu yangu unayoijua.
Hautaiona tena.
Hautaiona tena.
Wanaoamini waruke juu wapige kelele.
Amen.
Amen.
Ikiwa leo ni siku ya kwanza, amina yako ni ndogo.
Amina. Yes.
Ikiwa leo ni siku ya kwanza,
Amen.
Amen.
na Biblia inasema kwamba hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Amina. Nchi.
Mungu aumbe jambo jipya kwenye familia yako.
Amen.
Mungu aumbe jambo jipya nyumbani kwako.
Amen.
Mungu aumbe jambo jipya kazini kwako.
Napokea, napokea.
Mungu aumbe jambo jipya kila uingiapo na utokapo.
Napokea.
Umebarikiwa katika jina la Yesu.
Amen.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Amina. Mbingu na nchi.
Hadi leo havijaumbwa tena. Kwa nini? Siku ya kwanza ni siku ya uumbaji.
Amen.
Geukia mwenzako mwambie siku ya kwanza
Siku ya kwanza
ni siku ya uumbaji.
Ni siku ya uumbaji.
Kuna mama familia yake itaumbwa leo.
Oh yes. Napokea.
Kuna baba familia yake itaumbwa leo.
I receive it.
Kuna dada familia yao itaumbwa leo.
I receive it.
Kuna mama familia yao itaumbwa leo.
Napokea.
Mungu aumbe jambo jipya leo.
Napokea kwa imani kubwa.
Jambo jipya itendeke kwako leo.
Amen.
Mwangalie mwenzako mwambie inawezekana
Inawezekana
Mungu akaumba jambo jipya
Mungu akaumba jambo jipya
katika kazi unayofanya,
katika kazi unayofanya, kwenye biashara ulionayo,
kwenye biashara ulionayo, kila uingiapo na utokapo,
kila uingiapo na utokapo,
mwambie ninakuombea
ninakuombea
Mungu akafanye jambo jipya.
Mungu akafanye jambo jipya.
Rudia tena, mwambie Mungu akafanye jambo jipya.
Mungu akafanye jambo jipya.
Kwa sababu ni mwezi wa 5, watafute watu watano, wape mkono, waambie Mungu afanye jambo jipya.
Oh yes. Mungu afanye jambo jipya.
Mungu afanye jambo jipya. Akamona Mungu afanye jambo. Mungu afanye jambo.
Jipya.
Mungu afanye jambo. Mungu afanye jambo. Mungu afanye jambo.
Jipya.
Mungu afanye jambo.
Jipya.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen, amen.
Geukie mwenzako mwambie Mungu afanye jambo jipya.
Amen. Mungu afanye jambo jipya.
Mwambie inawezekana.
Inawezekana.
Umelia sana.
Umelia sana.
Umeaibika sana.
Umeaibika sana.
Umekataliwa sana.
Umekataliwa sana.
Inawezekana kwenye familia ya kwenu mnasifika kama walevi.
Mnasifika kama walevi.
Mnasifika kama watu wasioolewa.
Mnasifika kama watu wasioolewa.
Mnasifika kama watu wanaozaa nyumbani.
Mnasifika kama watu wanaozaa nyumbani.
Mnasifika kama watu wasio na nyuma wala mbele.
Mnasifika kama watu wasio na nyuma wala mbele.
Mwambie inawezekana.
Inawezekana
Kwenye familia yako
kwenye familia yako
mnasifika kama watu wenye kesi.
mnasifika kama watu wenye kesi.
Mnasifika kama watu wanaoandamwa na misiba.
Mnasifika kama watu wanaoandama na misiba.
Unasifika kama watu ambao hawabarikiwi kabisa.
Mnasifika kama watu ambao hawabarikiwi kabisa.
Mimi nimekutana na mbaba mmoja juzi.
Oh yes.
Akaniambia, mtumishi, kwenye familia yetu, mimi kila familia nitakayoitembelea, nikifika tu kwenye hiyo familia, huwa wanaleta mtoto mdogo akiwa anakataa kula.
Ndio. Ndio.
Wakimleta wanamwambia, wewe usipokula mjomba atakumeza. Manake nina sura mbaya kiasi kwamba ninafaa kutishia watoto. Huenda mnasifika kama watu wasio na nyuma wala mbele.
Ndio.
Yule baba sio kwamba ni mbaya, ni kwa sababu ya umaskini alionao. Oh, kamandela basakata. Baada ya siku ya leo utabarikiwa na familia yako.
Yes.
Utabarikiwa na nyumba yako, utabarikiwa na ndoa yako. Ruka juu, sema fire.
Fire!
Ruka juu, sema fire.
Fire!
Sema haleluya.
Hallelujah!
Mwangalie mwenzako, mwambie inawezekana unasifika kwa historia mbaya.
Inawezekana unasifika kwa historia mbaya.
Inawezekana unasifika kama mama madeni.
Inawezekana unasifika kama mama madeni.
Mwambie leo historia yako inaenda kubadilika.
Leo historia yako inaenda kubadilika.
Sio ya kwako peke yako,
Sio
pamoja na ya watoto wako, pamoja na ya mume wako, pamoja na ya mama yako, pamoja na ya baba yako, pamoja na ya mke wako.
pamoja na watoto wako. Amen. Amen. Amen.
Sema fire.
Fire!
Kazia macho mwenzako, mwambie inawezekana unasifika.
Inawezekana unasifika.
Niliongea na mama moja akaniambia kwamba siku moja akamwita mtu ambaye anamtegemea, alimpenda.
Ndio.
Akampenda, alikuwa anataka aende akamsaidie, lakini badala amsaidie akasema, huyu mama huenda ni pressure yake ile imeamka. Historia, mwambie mwenzako historia.
Historia.
Rudia tena.
Historia
Familia yako imejenga historia ya aina gani?
gani?
Haleluya.
Amen.
Hausaidiwi kwa sababu kwenye familia kwenu wanajua hakuna mtu mwenye uwezo wa kumrudishia hata huyo unayemkopa hela yake.
Ndio. Ya kweli, kweli kabisa.
Oho. Familia yako inatengeneza historia gani?
Ndio, amina.
Kuna watu leo wanaitwa ni wachawi kwa sababu hawana kitu.
Kweli. Kweli kabisa.
Wanasifika kwamba pale kiingia utauawa pale. Nini hicho? Familia inasifika kwa namna mbaya, kwa taarifa mbaya. Nimekuja kubadilisha taarifa ya familia yako.
Amen.
Siku nne za kubadilisha ni siku.
Amen.
Salimia watu wawili waambie ni siku nne za kubadilisha.
Ni siku nne za kubadilisha.
Salimia tena waambie ni siku nne za kubadilisha
Ni siku nne za kubadilisha kila historia mbaya kwenye familia ya kwenu.
kila historia mbaya kwenye familia ya kwenu. Ruka juu, sema haleluya.
Hallelujah.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Inua mkono wako juu tunapoenda kuimba wimbo huu tu wa kuabudu kwa dakika 2, alafu utaona nini Mungu atakachotenda. Inua mikono yako tu juu. Oh yes. Ninaona malaika wameshashuka tayari na kuna uwepo wa Bwana huko mahali hapa tayari. Utahudumiwa na nguvu za Mungu isivyo kawaida.
Amen.
Waliokosa watafurahi kwa jina la Yesu.
Amen, amen.
Waliochekwa watafurahiwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Inua mikono yako juu.
Mwabudu tu Bwana katika roho na kweli. Nianze nawe, nimalize nawe, safari yangu iongozwe nawe. Nianze nawe, nimalize nawe, safari yangu iongozwe nawe. Baba, nianze.
Na kimbilio la familia yangu
Umebaki mwenyewe.
ni wewe peke yako Bwana.
Msaada wangu umebaki mwenyewe.
Mwambie Bwana, wewe ni kimbilio la familia yangu, wewe ni kimbilio la maisha yangu, wewe ni kimbilio, wewe ni kimbilio la familia zetu, wewe ni kimbilio, wewe, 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 wewe Bwana ni kimbilio. Nataka kila mmoja angepaza sauti yake amwambie Bwana, hata kama familia yangu imepoteza mwelekeo, iwe ni kiuchumi, wewe ni kimbilio, wewe ni kimbilio, wewe ni kimbilio, wewe, wewe, wewe Bwana, wewe Bwana, wewe Bwana, wewe Bwana. Nikiinua mikono yako juu, mwambie Bwana, wewe ni kimbilio, wewe ni kimbilio. Shatakakatatata rakakatatata, wewe ni kimbilio. Bra! Inua mikono yako, mwambie Bwana, wewe ni kimbilio, wewe ni kimbilio, wewe ni kimbilio.
Ni wewe Elishadai, ni wewe. Ni wewe Yesu, ni wewe. Wewe ni kimbilio langu Bwana. Wewe ni kimbilio langu Ebeneza. Wewe ni kila kitu kwangu. Msaada wangu ni wewe. Oh, kimbilio langu ni wewe Yesu. Kimbilio langu ni wewe. Wewe ndiwe mwangaza wa njia zangu. Wewe ni kila kitu kwangu. Kimbilio langu ni wewe Yesu. Ni wewe. Ni wewe Baba. Ni wewe Elishadai. Ni wewe Bwana, ni wewe. Hakuna mwingine ila ni wewe tu. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu.
Praise!
Ni wewe tu Ebeneza, ni wewe tu.
Praise!
Ni wewe tu mwangaza wa njia zangu. Ni wewe tu Bwana, ni wewe.
Zatoko roboseke rika mandereba rika sandeleleba rika kasoto reka kasa rakaka rakakatata rapatashata rakakata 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 repo rekakata rapasa reke rebosa rizakata rakakatata eriakasatelebe erapatata eriakasotorobo.
Hakuna mwingine, ni wewe. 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 Ni wewe tu Ebeneza. Ni wewe tu Ebeneza. Ni wewe Baba yangu. Wewe ni kila kitu kwangu. Wewe ni kila kitu kwangu. Wewe ni kila kitu Yesu. Wewe ni kila kitu kwangu. Wewe ni kila kitu kwangu. Ni wewe kila kitu Baba. Wewe ni kila kitu katika maisha yangu. Wewe ni kila kitu katika familia ya kwetu. Wewe ni kila kitu katika nyumba yangu.
Praise!
Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Ebeneza, ni wewe.
Praise!
Hakuna mwingine ila
In Jesus mighty. Karibu ukae kwenye kiti chako. Naomba mtupe ubeti mmoja tu tukiwa tumekaa. Kimbilio, beti moja tu
Wewe tu ukiniacha nitapotea Bwana, ukiniacha nitaangamia, ukiniacha
kwa sauti ya
nitapotea Bwana, ukiniacha nitaangamia. Ukiniacha nitapotea Bwana, usiruhusu yatokee haya.
nianze nawe nimalize nawe,
Iramasokoto.
safari yangu iongozwa nawe, ukiniacha
Nitapotea Bwana, ukiniacha nitaangamia.
In Jesus mighty name. Amen. Shangilia Yesu, makofi tena.
Amen. Amina, amina.
Ongeza makofi yako kwa Yesu.
Amen. Woo.
Andika kuvunja maagano Ya mambo mabaya katika familia zetu. Kuvunja maagano ya mabaya katika familia zetu. Nimeeleweka mpaka hapo? Kuvunja maagano ya mabaya katika familia zetu. Rudia tena.
Kuvunja maagano ya mabaya katika familia zetu.
Kuvunja Wote kwa sauti kwa pamoja.
Kuvunja maagano ya mabaya katika familia zetu.
Naam. Kwa pamoja sasa.
Kuvunja maagano ya mabaya katika familia zetu.
Wote kwa pamoja tena.
Kuvunja maagano ya mabaya katika familia zetu.
Ya mabaya katika familia zetu.
Kuvunja maagano ya mabaya katika familia zetu. Mwambie mwenzako maagano
Maagano
yanaweza yakaifunga familia jumla jumla.
yanaweza yakaifunga familia jumla jumla.
Mwambie maagano ama agano ni patano baina ya watu wawili, ama baina ya mtu na Mungu,
Maagano ama agano ni patano baina ya watu wawili, au baina ya mtu na Mungu,
au baina ya mtu na miungu.
au baina ya mtu na miungu.
Inaitwa nini hicho kitu?
Agano.
Agano.
Amen.
Sasa kuna maagano ya mambo mabaya ama kuna maagano yaletayo uharibifu kwenye familia zetu. Kwa mfano, mwambie mwenzako kwa mfano.
Kwa mfano.
Na agano aliwezi kufanya kazi kama hakuna damu. Agano linafanya kazi wakati kuna damu. Agano linasafiri katika damu. Damu yako ni galeri ya kutunza matukio yatokanayo na maagano.
Amina.
Ukiona mtu hazai, mtu ni tasa, ujue kuna agano lililoshikilia lile kifungo. Ukiona mtu anapambana na hafanikiwi, ujue kuna agano lililoshikilia lile kifungo. Ukiona mtu anafanya biashara lakini haoni upenyo wa aina yeyote, ujue kuna agano linaloshinikiza huyo mtu asifanikiwe.
Amen.
Kwa hiyo maagano yanaweza kumshikilia mtu kwa njia ya damu.
Amina.
Je, damu ni lipi? Wewe mwenyewe una damu. Damu inatunza matukio.
Oh yes.
Mwambie mwenzako damu yako inatunza matukio.
Damu yako inatunza matukio.
Mwambie damu yako inatunza taarifa.
Damu yako inatunza taarifa.
Kwenye Biblia kuna mtu anaitwa Abrahamu.
Oh yes.
Abrahamu alikuwa na mke aliyekuwa anaitwa Sara.
Amina.
Abrahamu alipokuwa na mke aliyekuwa anaitwa Sara, akasumbuka sana mpaka anaingia kwa mjakazi wake, anaamua kuzaa naye.
Ndio. Oh yes. Oh yes.
Ni kwa sababu Sara alikuwa tasa.
Ndio.
Sara akaja kubeba mimba katika umri wa uzee.
Kabisa.
Agano la utasa lililomtesa Abrahamu, Sara akaja akazaa mtoto aliyekuwa anaitwa Isaka.
Oh yes. Ndio. Ndio. Amina.
Haleluya.
Amen.
Alipomzaa mtoto aliyekuwa anaitwa Isaka, Isaka akamuoa mke aliyekuwa anaitwa nani?
Ndio. Ndio.
Rebeka.
Amina, amina.
Pamoja na kwamba Rebeka hana dalili ya aina yeyote ya kwamba hakutoka kwenye ukoo wa Ibrahim, agano la utasa lililomsumbua Sara na mmewe Ibrahim likahamia kwa mtoto wao aliyekuwa anaitwa Isaka.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio. Oh yes. Amina.
Isaka pamoja na kwamba alimuoa Rebeka, mtu aliyetoka kwenye mbari ya mbali, alitoka ukoo wa mbali, lakini kwa sababu damu ya baba yake Ibrahimu ilikuwa na agano la utasa, hali kadhalika mke wa Isaka naye akaja kuhangaika na utasa.
Ndio. Kabisa. Kabisa. Ndio. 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 Kabisa, kabisa. Amina. Tunakuelewa.
Mpaka hapa kuna watu wanaonielewa?
Amen.
Mpaka hapa kuna watu wanaonielewa?
Kabisa, nabii wa Bwana.
Pamoja na kwamba Rebeka hatoki kwenye ukoo, kwa nini Isaka alikuwa na damu ya baba yake?
Yake. Amina.
Damu Ya mtu yeyote hubeba agano alilotembea na baba yake ama mama yake.
Ya. Amina, amina, amina.
Kwa lugha rahisi, mwangalie mwenzako, mwambie wewe kuna mahali umetoka.
Ndio. Wewe kuna mahali umetoka.
Wewe kuna familia iliyokuleta duniani.
Wewe kuna familia iliyokuleta duniani.
Kama hiyo familia walikuwa ni maskini, ule umaskini unasafiri kupitia kwenye damu vizazi hadi vizazi.
Ndio. Vizazi. Amina.
Kama kwenye hiyo familia ni wasomi lakini hawaajiriwi, ile tatizo la kuwa wasomi lakini hawapati ajira linasafiri kwenye damu vizazi hadi vizazi.
Ndio. Ndio. Vizazi.
Damu yako inasafirisha maagano mabaya kwenye familia yako.
Oh yes. Oh yes. Tufundishe nabii wa Bwana.
Mwambie mwenzako, mwambie damu yako husafirisha mabaya,
Damu yako husafirisha mabaya.
hali kadhalika husafirisha mazuri.
Amina.
Umenielewa? Kama tunaweza tukasema kwamba huyu ana kipara kama baba yake, maana yake ile kipara ilisafiri kwenye damu. Kama tunaweza sema kwamba huyu ana mwanya kama mama yake, maana yake ule mwanya ulisafiri kwenye damu.
Ndio. Kwenye damu. Damu.
Kwa hiyo ile damu sasa, nini kinacholeta ule mwanya kutoka kwa baba yako ukaja kwako?
Ndio. Ndio.
Ni agano.
Oh yes. Amina, amina.
Damu inabeba agano, na agano likiamua kwamba kwao kuna mtu aliwahi kuchanganyikiwa, lazima mtazaa wote watoto waliochanganyikiwa.
Amina. Oh yes. Nyikiwa. Amina.
Kama agano la damu limebeba kwamba kwao huwa hawasomaji, hata ungemsomesha mtoto shule ya international school angekataa tu hiyo shule.
Tufundishe. Oh yes. Ndio.
Hey!
Amen. Tunakuelewa nabii wa
Kila agano lililo baya nyuma ya familia yako ivunjike kwa jina la Yesu.
Oh yes. Amina, amina, amina.
Ivunjike kwa jina la Yesu.
Amen.
Ivunjike kwa jina la Yesu.
Amina.
Karibu ukae nimalizie.
Oh yes.
Mwambie mwenzako agano.
Agano.
Kuna mtu mmoja kwenye Biblia anaitwa Abrahamu.
Ndio.
Abrahamu akaenda katika nchi ya Misri.
Oh yes.
Alipoenda kwenye nchi ya Misri, kwa sababu alidanganya alipoenda kwa Farao, akamwambia mke wake ya kwamba wewe tutakapoingia kwenye nchi ya Misri watakupenda wewe alafu wataniua mimi.
Ndio. Amina. Ndio.
Na kuomba sasa tudanganye ya kwamba wewe ni dada yangu, wewe ni ndugu yangu.
Ndio, ndio. Yangu. Yangu. Amina.
Akadanganya.
Ndio. Akadanganya.
Akadanganya.
Oh yes.
Mwambie mwenzako akadanganya.
Akadanganya.
Mpaka Farao anamchukulia mke wake, alafu Mungu anampiga usiku wa manane Farao kwamba kwa nini umemchukua mke wa mtumishi wangu Ibrahim.
Ndio. Oh yes. Ndio, ndio, ndio.
Farao yeye sio kosa lake, ila kuna mtu amefanyeje?
Kabisa.
Amedanganya. Amina.
Amina.
Alifanyaje?
Amedanganya.
Alidanganya. Alipodanganya, nini kilichojiri?
Ndio.
Nini kilicho?
Jiri.
Sara akaja akamzaa mtoto aliyekuwa anaitwa Isaka, si ndio?
Kabisa. Amina.
Isaka akamzaa mtoto aliyekuwa anaitwa nani? Yakobo, si ndio?
Amina. Amen.
Jina Yakobo, mwambie mwenzako jina Yakobo.
Jina Yakobo
Wangapi walishasoma kwenye Biblia habari ya kwamba Yakobo akashindana na malaika? Umeshasoma eh? Aliposhindana na malaika, malaika akamuuliza jina lako unaitwa nani?
nani?
Akasema naitwa Yakobo. Akaambiwa kwamba kuanzia leo hautaitwa Yakobo, utaitwa Israel.
Oh yes. Yeah.
Wangapi wamesoma hiyo habari?
Amina, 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 amina.
Tumeshasoma eh?
Amen.
Kwa nini alibadilishwa jina?
Oh yes.
Jina Yakobo maanake ni udanganyifu.
Ndio.
Jina Yakobo maanake ni udanganyifu.
Ndio. Nyifu. Tufundishe Baba.
Jina Yakobo maanake ni udanga.
Ndio. Nyifu.
Yakobo ni mjukuu wa mzee nani? Abraham.
Amina.
Si kama unanielewa? Wakati huyu Ibrahimu anadanganya kule Misri, Yakobo alikuwepo?
Ndio, ndio.
Hakuwepo? Hakuwepo.
Ndio.
Yakobo hakuwepo.
Hakuwepo. Si mtoto.
Lakini kwa sababu damu lilikuwepo na damu linabeba agano, Yakobo alikuwepo kwenye viuno vya baba yake Abraham.
Oh yes, oh yes. Oh yes. Abraham. Amina, amina.
Akazaliwa mtoto aliyekuwa anaitwa Isaka.
Oh yes.
Ile agano la uongo au la udanganyifu limetulia kwenye damu hadi Yakobo anakuja kuzaliwa mjukuu wa mzee Ibrahim.
Ndio. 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 Ndio, ndio.
Anapewa jina Yakobo ambalo nyuma yake maana yake ni udanganyifu.
Ndio. Nyifu.
Na Yakobo huyo huyo alipooa alidanganya pia kwa habari ya mke wake.
Ndio. Wake. Amina, amina.
Kuna watu wanaonielewa?
Oh, amina baba.
Ndio maana Mungu alipotaka kumbariki au aliposhindana na yule malaika, akaona isiwe tabu, ni lazima nikubadilishie hili jina lililokuwa na agano la udanganyifu nyuma yake.
Ndio. Ndio. Oh yes. Jina. Oh yes. La udanganyifu. Amina, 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 amina.
Aliyekaa kwenye hichi kiti leo, jina lililobeba agano lililobaya, hilo jina linabadilika leo.
Oh yes. Ndio.
Hilo jina linabadilika leo.
Oh, amina, amina.
Hilo jina linabadilika leo.
Naamini, naamini. Amina, amina.
Sema fire.
Haya.
Hadi hapo wangapi amenielewa?
Tunakupata kabisa nabii wa Bwana.
Ndugu zangu, mambo yanayotutesa leo hayajaanza kwetu, yalianza mbali.
Amina. Oh yes. Kabisa. Oh yes.
Yalianza kwa mababu zetu na kwa mababu zetu.
Hakika.
Yanayotutesa leo, unaomba hauoni matokeo, unaomba hauoni majibu, unamtafuta Mungu kana kwamba Mungu amenyamaza.
Ndio. Ndio, ndio. Oh yes. Ndio, ndio, ndio.
Sio kwamba Mungu amenyamaza.
Amina.
Yaliyokushikilia yana uhalali wa kukushikilia.
Oh yes. Agano.
Leo hii kuna mambo mabaya yamesafiri na sisi, yalikaa kwenye damu.
Oh yes. Ndio.
Damu yako leo itachanganywa na damu ya Yesu, na huo ulevi utaondoka kwenye familia yako.
Ndio. Woo! Amina. Niko tayari, niko tayari.
Hizo roho mbaya zitaondoka kwenye familia yako.
Woo! Niko tayari, niko tayari.
Karibu kae.
Amina.
Kuna watu leo hawaolewi, kuna watu leo hawaoi, kuna watu leo maisha yao yameharibika.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Yaliyowashikilia ama waliowaloga hawajaanza kuwaloga leo.
Ndio. Ndio, ndio.
Tatizo ulilo nalo limekushikilia, lina uhalali wa kukushikilia, kwa sababu hautaishi kwenye sayari ambayo hakuna mtu yeyote wa kwenu hajaishi.
Ndio. Ndio. Oh yes. Kabisa.
Utaishi kwenye sayari ambayo babu yako amewahi kuishi, bibi yako amewahi kuishi, mama yako amewahi kuishi, baba yako amewahi kuishi, shangazi yako amewahi kuishi.
Ndio. Kabisa. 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 Amen.
Hautaishi kwenye sayari ambayo, au hautaishi kwenye matatizo ambayo wazazi wako hawajawahi kuyaishi.
Ndio. Ndio, ndio. Hakika, hakika.
Leo hii unasema kwamba nakataa.
Ndio.
Utakataaje wakati yana uhalali na wewe?
Kabisa.
Utakataaje leo wakati damu yako ina agano la hayo matatizo?
Ndio. Kabisa. Oh yes.
Nataka nikusaidie leo.
Amina.
Nataka nikusaidie leo.
Amen.
Tutavunja agano la mambo mabaya.
Oh yes.
Tutavunja agano la mambo mabaya.
Oh yes.
Tutajenga madhabahu ya Mungu aliye hai kwenye nyumba zetu, kwenye familia zetu, kwenye biashara zetu, kwa watoto wetu.
Amen. Amina. Amen. Amen. Amina.
Fuatilia leo, watoto wako ni walevi.
Ndio.
Kwa nini ni walevi?
Ndio.
Kuna mtu kwenu lazima aliwahi kupenda kunywa pombe.
Kabisa. Kabisa, kabisa.
Watoto wako leo wanapenda kwenda kwa waganga.
Ndio, ndio.
Fuatilia, kuna mtu lazima amepigwa chale na mganga wa kienyeji kwenye familia yenu.
Mabibi. Kabisa.
Kitendo cha kupigwa ile chale na damu ile ikatoka, umeingia agano.
Ndio. Ndio.
Na agano mtu anaweza akaingia iwe kwa kujua ama kwa kutokujua.
Oh yes. Ndio. Kabisa.
Maana ulipigwa chale, haujui ile wembe imetoka wapi.
Kabisa. Mina. Amen.
Kuna watu wanaongea nao.
Tuko pamoja nabii wa Bwana.
Haleluya.
Amen.
Unaweza ukapigwa chale.
Ndio.
Kitendo cha kupigwa chale, umeunganishwa wewe na vizazi vyako vyote.
Ndio.
Kitendo cha kupigwa chale, ile chale imeruhusu agano la kwamba hawa watu kwenye familia zao lazima wafe na kansa, lazima wafe bila kuolewa, lazima wafe ndoa zinavunjika, hawatadumu kwenye ndoa zao, hata wakiolewa ndoa zinavunjika.
Oh yes. Ndio. Ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio. Kabisa. Inatokeaga sana.
Ananijibu mtu mmoja, sijajua kama ndio anayenielewa. Kama unanielewa sema amina kubwa na ubarikiwe.
Tunakuelewa. Amen. Woo.
Kuna mtu mmoja kwenye Biblia anaitwa Mzee Eli.
Ndio.
Mwambie mwenzako anaitwa Mzee Eli.
Mzee Eli.
Eli. Kesho nitakufungulia maandiko hayo.
Oh yes.
Naomba unisomee Samuel wa pili ili sio kasema kwamba tumetiririka tu.
Tuko tayari.
Samuel wa kwanza mlango wa pili 22. Samuel wa kwanza 2:22. Alafu nautabiria watu kama 12 walio tayari.
Amina, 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 amina. Tuko tayari.
Niseme na familia ya watu 12
Amen. Anza na mimi. Amen. Woo.
ambao wamechangamka kuliko wengine.
Amina. Niko tayari, niko tayari.
Haleluya!
Amen.
Amina, amina, amina.
Punga mkono wako juu, sema ni muda wangu kwa jina la Yesu.
Ni muda wangu kwa jina la Yesu.
Punga mikono yako juu, sema ni muda wangu kwa jina la Yesu. Sema ni muda wa familia yangu, ni muda wa familia. Punga hiyo mikono miwili juu, hiyo mikono miwili juu, hiyo mikono miwili juu, mikono miwili juu. Hiyo familia ibarikiwe.
Amen.
Familia yako ibarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Yanayotutesa leo waliturithisha wazazi wetu kupitia damu.
Oh yes.
Leo hii tuna kizazi ambacho hakitaki mambo ya Mungu, hawampendi Mungu, hawaoni uthamani wa aina yote.
Amen.
Unakuta familia, baba analala magharibi, kijana analala kusini, mama ameangusha kulia, haijulikani hii familia ni ya wapagani au ni ya Wakristo.
Ndio, ndio, ndio.
Ukiwafuatilia vizuri, wana majina mazuri, wana majina ya akina Happy, wana majina ya akina Daudi, wana majina ya akina Eriki, wana majina ya akina Diana, lakini unajiuliza
Kabisa. Chu, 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 chu. Ndio. Oh yes.
kama na
Woo! Tuko pamoja. Amen.
mama anaangusha kaskazini, wanarudi wote nyumbani, baba akiwa amelewa, mama amelewa, mtoto yuko kwenye kucheza kamari, mtoto anafilisi familia kwa kucheza kamari.
Ndio. Kabisa.
Aya kapaladega mandelepa, familia yako itakombolewa leo.
Mauaji, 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 mauaji. Amina, niko tayari.
Haleluya!
Amen. Amina. Oh yes.
Shike mkono mwenzako, mwambie ni muda wako wewe.
Ni muda wako wewe.
Yaani siku hizi nne kwa upako nao sikia kwa moto na haya.
Woo! Hey! Tayari. Woo! Amina, amina.
Taka ndani ya hizi siku nne maagano mabaya yanayosafiri kwenye damu.
Ndio. Oh yes. Oh yes.
Leo hii ukitembea ni mzuri kweli, unaweka kope za bandia zinachomoza kama ufagio kwenye jicho, lakini hakuna anayekusemesha, hakuna anayekuchumbia.
Ndio. Ndio. Si ndio? Si ndio? Si ndio? Amina.
Kila agano la mabaya kwenye maisha yako ivunjike kwa jina la Yesu.
Amen. Amina.
Unajitahidi, unapaka wanja, ukijiangalia kwenye kioo unajiona kama paka, unajiuliza nani aliyeniloga? Kuna vitu vimesafiri kwenye damu.
Oh.
Kuna vitu vinakufuatilia wewe kwenye damu.
Damu.
Kuna madhabahu iliyokaa kwenye damu. Kuna agano limekaa kwenye damu, linaongea tu.
Oh yes. Oh yes.
Unajaribu kuingia kwenye mahusiano na mtu, wa kwanza gang, wa pili dang, wa tatu wai, wa nne wai, wa tano wai. We kila siku unasema baby I love you, wow baby I love you, wow baby, wow. Utageuka kuwa ambulance. Nataka nikusaidie.
Oh yes.
Damu yako leo ichanganywe na damu ya Yesu.
Woo! Woo!
Haleluya.
Amina, niko tayari. Amina.
Sema haiwezekani.
Haiwezekani. Amina.
Nisomee, umeshapata?
Samueli wa kwanza 2:22.
Asante.
Basi Eli alikuwa mzee sana,
Eli alikuwa mzee sana.
naye alisikia habari za mambo yote
Alisikia habari za mambo yote
yote ambayo wanawe waliwatendea Waisraeli,
wanawe waliwatendea wana wa Israeli,
na jinsi walivyolala na wanawake
jinsi walivyolala na wanawake
na wanawake waliokuwa wakitumika mlangoni pa hema ya kukutania.
mlangoni pa hema.
Ya kukutania.
Tuko hapa leo, tunataka tukutane na Mungu wetu.
Tuko hapa. Oh yes, oh yes. Woo!
Hawa ni watoto wa Eli.
Ndio.
Watoto wa Eli, baba yao alikuwa ni kuhani.
Ndio.
Huyu kuhani aliwahi kumtukana Hana.
Ndio, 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 ndio.
Usisahau habari ya Hana.
Kabisa, tunakumbuka baba.
Hana akamuuliza Hana, unachezesha mdomo, utaacha mvinyo mpaka lini?
Ndio. Mpaka lini?
Wakati anamtukana Hana, Hana hakumjibu, ila alimwambia la hasha, bwana wangu, sio nimelewa, bali ninamlilia Mungu wangu ili anipe mtoto.
Ndio. Oh yes, oh yes, oh yes. Ndio. Oh yes. Amina. Kabisa.
Aliyekuwa analia madhabahuni alikuwa anamtafuta mtoto.
Ndio. Oh yes.
Mzee Eli alikuwa hakujua kama huyu mtu analia kwa ajili ya mtoto.
Ndio. Kabisa, kabisa.
Watoto wake wanaenda kuvichezea vitakatifu vinavyotumika ndani ya hema la kukutania.
Ndio. Ndio. Kabisa, kabisa, kabisa.
Watoto hawa hawakuzaliwa wakati Eli alipokuwa kuhani wa hii madhabahu,
Kabisa, kabisa.
lakini kwa sababu kuna agano la mabaya nyuma yake akazaa watoto.
Yao.
Leo hii mnaweza mkawalaumu watoto wenu kwamba wanakunywa pombe, kwamba wanaoa na kuachia, sijui hawaoi, sijui wanacheza kamari.
Kweli. Ndio. Ndio, ndio.
Utawalaumu bure.
Kweli.
Oh, akipata hela hanikumbuki mimi. Akukumbuke. Una agano gani kwenye hiyo damu yako hiyo?
Ndio, ndio. Oh, tufundishe nabii wa Bwana.
Kazie macho hiyo rafiki, una agano gani kwenye hiyo damu yako? Kuna agano gani kwenye hiyo damu yako ambayo ndio inayomsemesha yule mtoto hata akipata asikukumbuke wewe?
Ndio, ndio. Kweli.
Anaona ni vyema akamchukue mshangazi akapiga naye sarakasi
Kabisa, kabisa. Ni kweli. Inatokea.
kuliko wewe mama yake.
Mina.
Damu yako imempa agano gani?
Ndio. Ndio.
Akipata tu, badala akujengee wewe nyumba, anaona vyema yeye akafunge baa,
Kabisa inatokea.
akanunue kreti zaidi ya 50, wanywe na marafiki zake, walewe na marafiki zake.
Kweli. Ndio.
Hawa ni watoto wa Eli.
Ndio.
Baba yao alikuwa kuhani wa madhabahuni.
Kabisa.
Wakati anamzodoa Hana, anamuona ni mlevi, kumbe anaweka agano kwenye damu yake atakayoisafirisha kwa watoto wake.
Ndio. Ndio. Wake.
Hao watoto wanalewa.
Ndio.
Baada ya Eli kuacha ukuhani madhabahuni, anawaweka watoto wake wawe makuhani. Wanakuwa makuhani wanaokunywa pombe,
Ndio kabisa. Kabisa.
wanaolala na mabinti.
Kabisa, kabisa.
Agano, agano.
Oh yes. Kabisa.
Mwambie mwenzako agano.
Agano.
Rudia tena.
Agano.
Leo hii utamlaumu mtoto wako kwamba nimekusomesha kwa hela zangu, kwa gharama zangu, ulipopata kazi hupokei tena simu yangu. Hupokei. Apokee simu. Kwenye damu yako uliweka agano la aina gani?
Gani?
Umeshughulika na lile agano?
Oh yes.
Kazie macho mwenzako, mwambie umeshughulika na ile agano.
Umeshughulika na ile agano?
Unasema mtoto wangu hataki shule, najitahidi kumsomesha lakini hataki shule. Umeshughulika na agano?
Agano.
Umeshughulika na agano? Umetoka kule kwenu kijijini, nyumba ni za tende, nyumba ni za majani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Uko mjini unapambana ili ujenge nyumba yako. Agano lako linasoma kwamba hawa kule kwao wanatakiwa waishi kwenye nyumba za tende, nyumba za majani na si za msauzi.
Za makuti. Za makuti.
Leo unataka ujenge msauzi, lazima uishi kwenye banda la sungura huko mjini.
Uta struggle sana. Kabisa.
Eh? Wewe wenzako dirisha wanaweka aluminium.
Tunakupata.
Unapiga neti ya kuvulia samaki.
Oh.
Agano.
Kabisa.
Agano linakataa. Agano linafanyaje?
Linakataa.
Linakataa. Agano linakataa. Amon. Agano linakataa.
Tuko live. Tuko live. Tuko live. Mina.
Mungu amenituma kukuvusha wewe na utavuka leo. Utajenga magorofa wewe, utashika fedha wewe, utabarikiwa wewe.
Niko tayari. Niko tayari. Niko tayari.
Hallelujah.
Niko tayari. Woo! Amina, amina.
Yes.
Amina.
Sema fire.
Haya.
Ndani ya hizi siku nne,
Ndio.
ndani ya hizo siku nne nimekuja kurekebisha familia zilizoharibika.
Siku 4. Ndio. Ndio. Amina. Amina. Naamini, naamini hilo, naamini.
Ha!
Naamini, naamini. Oh yes.
Uko tayari?
Niko tayari kabisa.
Uko tayari?
Nimemaanisha.
Na jicho la kinabii likikuona, umetoka kimaisha.
Oh yes.
Familia yako imetoka. Maisha yako yametoka.
Amina. Woo, niko tayari.
Leo hii utapambana mpaka lini?
Kweli.
Wakati hata kwenye familia zenu migogoro imetawala.
Ndio. Kabisa.
Wanajua hao watu wakielewana kuna maendeleo yanakuja.
Kabisa.
Unashangaa mke anaongea vrrr, baba anaongea du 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 du. Unajiuliza ni trekta na pikipiki au?
Woo, mauaji.
Unajiuliza. Shetani anajua, shetani anaelewa kwamba familia hii kukiwa na amani, leo tutajenga madhabahu ya amani.
Ndio. Ndio. Oh yes.
Biblia inasema kwamba mjue sana Mungu ili uwe na ndipo mema yatakapo Fedha haiwezi ikaijia familia ambazo kaka mkubwa na hawaelewani na mdogo wake, mke na mume vita, baba mdogo na baba mkubwa Nakumbuka sisi ndio Afrika.
Ndio. Oh yes. amani, kujilia. Amen. Amen. Vita. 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 Kabisa.
Sisi ndio Tukikuona we baba mkubwa unataka kutuzidi, sisi baba wadogo tunachukia, tunakuendea kwa mganga, tunakuloga.
Afrika. Hakika ipo wazi.
Ndio Afrika hiyo. Hii Afrika ndio ile ambayo wewe mke, nikigundua kwamba mume wangu ana mke mdogo, naenda namfunga kizazi.
Kabisa. Unyama unyama.
Ndio sisi. Hauko Ulaya Uko Afrika hapa.
kabisa. TZ.
Uko wapi?
Afrika.
Afrika hapa. Familia zetu ndio zile ambazo tukiona umejenga nyumba za, umepaua tu nyumba, tunauliza nani aliyesababisha hii bati ikawekwa kwenye hii nyumba? Tukagundua ni Neema Manda. Tunakuendea mahali.
Tajuta.
Afrika hapa. Hatupigi ile fedha yako, tunapiga ile nini kinachokusababisha wewe upate fedha. Tunakumulika kutokea Iringa. Tunakuona huko Mererani kumbe unachimba. Alafu tunakutupia pepo la kwamba huyo afe na kifua bila kupata nini? Madini. Kaulize, kuna wachimbaji wana miaka 92.
Kuna mabroka wako huko juu wana mwaka wa 15 Hajui hata milioni inafananaje.
Kabisa. Ni kweli kabisa.
Na anasema ni broker. Wewe sasa ni broker au ni broken? Tatizo sio huku. Tatizo ni familia ya kwenu.
Kabisa.
Tunajiuliza leo, wamepika harufu ya nyama nzuri, pilau imenukia, nani amesababisha?
Hey.
Atakuwa katumiwa na yule mtoto wake wa Mererani. Tunamloga yule mtoto wa Mererani kule.
Tajuta.
Ndani ya hizi siku nne.
Oh yes.
Ndani ya hizi siku nne.
Oh yes.
Familia yenu itakuwa nguzo ya utajiri.
Amen.
Familia yako itakuwa nguzo ya utajiri.
Namaanisha napokea.
Yes!
Amina. Napokea kwa kumaanisha.
Namalizia.
Amina.
Nisomee tena.
Basi Eli alikuwa mzee sana.
Uko wapi? Unasomea wapi kwanza nikuone?
Niko hapa baba, niko hapa.
Basi Eli alikuwa mzee. Nataka pale kwa nani sasa? Kwa wale watoto.
Naye alisikia habari za mambo yote ambayo wanawe waliwatenda Waisraeli.
Sijakusikia vizuri.
Naye alisikia habari za mambo yote Ndio.
Eli huyo.
Ambayo wanawe waliwatenda Waisraeli na jinsi walivyolala na wanawake waliokuwa wakitumika mlangoni pa hema ya kukutania.
Sawa.
Akawaambia, mbona mnatenda mambo kama hayo?
Nani anawauliza hao watoto?
Eli.
Eli.
Amina.
Anawaambiaje?
Akawaambia, mbona mnatenda mambo kama hayo?
Sawa.
Maana nasikia habari za matendo yenu kwa watu.
Kwa watu.
Amina.
Endelea.
Akawaambia, mbona mnatenda mambo kama hayo?
Una scratch it. Mwingine akusaidie. Hebu msaidie chapo.
Amina.
Akawaambia, mbona mnatenda mambo kama hayo?
Sawa.
Maana nasikia habari za matendo yenu mabaya kwa watu hawa wote.
Sawa.
Sivyo hivyo wanangu, kwa maana habari hii ninayoisikia si habari njema.
Sawa.
Mnawakosesha watu wa Bwana. Mtu mmoja akimkosa mwenzake.
Mtu mmoja akimkosa mwenzake.
Amen.
Mwambie mwenzako. Unajua agano, mwambie mwenzako agano desturi ya kulipiza.
lina Lina desturi ya kulipiza.
Mwambie tena.
Agano lina desturi ya kulipiza.
Kitendo cha mtu mmoja kukosea formula kwenye maisha, ana uwezo wa kuifunga familia nzima Kama walikuwa wanaelekea kwenye mkondo wa kufanikiwa, unakuta sasa hawafanikiwi.
ndio kabisa. oh yes, Kiwi.
Hivi unajua kuna mtu kwenye familia yenu unakuta yeye peke yake ndiye aliyeenda kwa mganga, wengine wote hawajui kwa mganga Lakini kitendo cha huyo ndugu kupigwa chale, akatoa ulimi nje kama nyoka, akapigwa na wembe ambao huyo mganga alitolea huku ama huku.
ndio kabisa. Kwisha. Amina.
Maisha yake leo mjini anaonekana kama uozo.
Ni kweli.
Maisha ya familia nzima, agano lina desturi ya kufunga familia nzima.
ndio Amina.
Amina.
Amen.
Mimi nikitaka kuiangamiza familia yangu ni rahisi.
Ndio.
Naanza tu kusema kwamba Mungu hayupo, Mungu hajaniita. Nakataa hii kazi ninayoifanya.
Ndio.
Nafanyaje?
Unaikataa.
Manake nikiikataa hii kazi ninayoifanya, nageuka kuifanya kazi nyingine.
ndio,
Manake nimeihalifu agano nililoitiwa.
Ndio.
Unanielewa?
Amen.
Aliyeko hatarini si mimi peke yangu, mpaka familia yangu jumla
ndio, jumla kabisa.
Mimi hapa.
Ndio.
Si nipo hapa na kuhubiria. Nina uhakika Mungu ameniita.
Oh yes.
Na nimeshuhudia matendo makuu ya Mungu.
Oh yes.
Ndio maana no matter what, nini kitatokea, lazima nifanye kazi ya Mungu.
ndio, Oh yes.
Mpaka mwisho wa dhahari.
Amen. Amina.
Ninapoifanya kazi ya Mungu, ninaimarisha agano langu.
ndio, Amina.
Ninaimarisha nini?
Agano lako.
Agano langu.
Oh yes.
Wakati naimarisha agano langu, familia yangu inazidi kuwa salama.
Ndio. Amina.
Ndugu zangu wanakuwa salama.
Amen.
Nyumbani kwetu wanakuwa salama.
Amina. Oh yes. Amina.
Umenielewa? Sasa mtu mmoja akagafilika, akaenda kwa mganga.
Ndio. Amina.
Kinachomulikwa ni familia nzima.
Hakika.
Wakoje? Wanafanikiwa, wanaolewa, wanazaa mapacha, wanazaa kwa muda gani? Na wakizaa wanazaa kwa usalama. Kama ni usalama weka operation. Kama ni uzao mdogo piga kabisa usiwepo. Kama wanafanikiwa wasifanikiwe kabisa.
Oh yes.
Agano.
Ndio.
Mtu anaweza ingia agano pasipo yeye kujua.
Kabisa.
Pasipo yeye Kujua.
kujua. Tufundishe baba.
Mtu anaweza akajiingiza kwenye agano bila yeye kufahamu kama ameifunga na familia yake. Kuna watu walichafuaga makanisa leo. Walijiingiza kwenye agano na kuzimu moja kwa moja. Hata wangeombewa miaka nenda rudi, mpaka nywele zinyonyoke kichwani, mpaka wavunje lile agano.
Oh yes. Oh yes. Kabisa.
Hujanielewa?
Tunakuelewa nabii wa Bwana.
Sema fire kwa jina la Yesu.
Fire.
Sema kila agano.
Kila agano.
Rudia tena.
Kila agano.
Nasikia jina la mtu Revina. Revina. Sema Revina.
Revina.
Huyu mtu nataka nisaidie fahamu. Kama unamfahamu hebu simama juu. Nasikia jina la mtu, I see jina Revina. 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 I see jina la mtu. Jina la mtu. Kuna majina ya watu wa namna hiyo?
Kabisa.
Yapo.
Yapo.
Kabisa.
Kabisa.
Revina ndio Rehema. Kuna Levina, eh? Levina. Okay.
Amina.
Come out. Come out. Achia familia hii kwa jina la Yesu. The mighty name of Jesus. Simama mama. Simama. Simama mama. Nataka nikusaidie. Simama tu hapo. Nataka nikusaidie. Amina.
Amen.
Nataka nikusaidie mama. Amina.
Amen.
Nataka nikufanyaje?
Amen.
Nikusaidie.
Amen.
Unanisikia?
Amen.
Eh? Nataka nikusaidie. Hii familia inaelekea korongoni. Inaelekea wapi?
Amina.
Korongoni.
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 Wakati inaelekea korongoni, nataka nimsaidie jambo moja.
Amen. Amen.
Amina.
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 Amen.
Amen.
Nataka nimsaidie jambo moja au mawili.
Moja. Amen. Amen.
Amina.
Amina. Amina.
Roho Mungu ananipeleka, napita kwenye mitaa ya Moshi. Wakati niko Moshi nakutana na wewe, tunasalimiana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen. Amen.
Mitaa ya Moshi. Unatokea wapi?
Moshi.
Moshi.
Prophesy, Daddy. Amen.
Tabiri, tabiri nabii wa Bwana.
Amina, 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 amina. Amen.
Profesa huko umekaa kwenye kiti.
Prophesy, Daddy.
Upako umefika Moshi.
Nagusa ardhi ya kwenu Singida kwa jina la Yesu. Ardhi ya kwenu Moshi kwa jina la Yesu.
Prophesy.
Amen. Amina, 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 amina.
Tabiri nabii wa Bwana. Amen.
Amen.
Niko Moshi tayari.
Yes.
Amen.
Niko wapi?
Moshi.
Niko Moshi.
Amina.
Sasa na kule Moshi kuna maeneo nadhani panaitwa Uru. Na Ibrahimu alikuwa anatoka Uru ya Wakaldayo.
Amen.
Amen, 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 amen. Hey, hey. Moshi tumefikiwa. Amina.
Una watoto wangapi?
Watatu.
Watatu. Watoto wa kiume wanakunywa sana pombe.
Ni kweli.
Eh?
Tabiri, tabiri babangu, tabiri nabii wa Bwana.
Wanakunywa sana pombe.
Ni kweli.
Tabiri baba.
Watoto wa kiume wanakunywa Uongo kweli?
Pombe.
Ni ukweli.
Mimi sikujui wala hatujaonana popote. We ni mgeni eh?
Ni mgeni.
Mara ya kwanza leo.
Eh.
Oh.
Ameonekana.
Mulika, mulika, mulika nabii wa Bwana. Tabiri nabii wa Bwana.
Niko Moshi. Niko kwako. Tunasalimiana. Watoto wako wanakuumiza kwa sababu wanakunywa nini? Pombe. Watoto wanakunywa?
Pombe.
Familia yako imelogwa, watoto wako wamelogwa kwenye pombe.
Saidie baba.
Wanakunywa pombe.
Pombe.
Alafu naona ulitegewa mauti. Ulitegewa nini?
Mauti.
Mauti. Wewe mwenyewe. Kuna mtu alikutegea mauti. I see mauti ni pepo lilitumwa kwako. Na ile pepo ni pepo la saratani. Sema saratani.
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 Na hii saratani lilikaa kwenye ziwa. Tena ni ziwa la upande wa kulia.
Mulika, mulika babangu, mulika nabii wa Bwana. Mulika baba.
Ni kweli.
Ulishawahi kuwa na saratani?
Naumwa.
Unaumwa
Tabiri baba, tabiri babangu.
Naumwa.
saratani kwenye ziwa la kulia.
Hujawahi kukosea nabii wa Bwana, hujawahi kukosea baba.
Iko kwenye ziwa.
Tabiri nabii wa Bwana. Amen. Amina, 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 amina.
Amina, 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 amina. Ha ha.
Can I prophesy?
Prophesy.
Can I prophesy?
Prophesy.
Prophesy, Daddy.
Subscribe and
Katika familia yako
Oh yes.
Ndio.
hakuna mtu atakufa na kansa kwa jina la Yesu.
Amen.
Hakuna mtu atakufa na kansa kwa jina la Yesu.
I receive it.
Amina, amina,
Hakuna mtu atakufa na kansa kwa jina la Yesu.
Amen. Imeshaamuliwa.
Karibu kaa.
Amen.
Hadi mama analia maskini.
Hakika, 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 hakika.
Eh? Mpaka huyu mama analia.
Hakika.
Mpaka huyu mama anavaje?
Analia.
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 Oh.
Ni ametegewa. Naona kansa.
Oh yes.
Na nataka hadi kufikia Jumapili
Oh yes.
Oh yes. Amen.
hiyo kansa iwe imeondoka.
Amina, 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 amina.
Hey! Inawezekana kabisa kabisa kabisa. Amina.
Amina.
Kama inawezekana, punga mikono yote miwili juu, sema inawezekana.
Inawezekana.
Sema inawezekana.
Inawezekana.
Sema fire.
Fire!
Woo! Familia yako lazima ifunguliwe kwa jina la Yesu.
Amen. Amina, amina, amina.
Amen.
Ndani ya familia yako
Oh yes.
Ndio.
magonjwa hayana nafasi.
Yes.
Amina.
Ndani ya familia kwenu
Oh yes.
Ndio.
umaskini hauna nafasi.
Oh yes.
Amina.
Pombe haina nafasi.
Oh yes.
Hey!
Amina.
Karibu kaa.
Amen.
Wakati niko nyumbani kwako, jirani na wewe, ninakutana na mtu anaitwa Felix. Na Felix? Naona jina Felix. It is like mtoto wako Felix. Felix.
Ni ukweli.
Eh?
Ni ukweli.
Prophesy, Daddy.
Ni ukweli.
Ngoja ngoja. Unampata Felix?
Ndio, ni mtoto wangu wa kwanza.
Ni nani?
Tabiri, tabiri baba. Bwana, tabiri baba. Tabiri.
Unabii live.
Felix naye anakunywa pombe. Felix ni mtoto wako wangapi?
Anakunywa. Wa kwanza.
Wa kwanza. Anaitwa Felix. Na una mjukuu anaitwa Shukuru. Eh?
Prophesy, Daddy.
Ruka juu, sema fire. Sema fire.
Hey, hey! Nyumbani kumenoga.
Ninaibariki familia yako kwa jina la Yesu. Ninaibariki familia yako kwa jina la Yesu.
Napokea baraka, napokea.
I receive.
Mina.
Ka. Mwambie mwenzako ni lazima tuvunje maagano mabaya.
Mina. Ni lazima tuvunje maagano mabaya.
Kwenye familia ya huyu mama, maagano ya pombe.
ndio yaliyosafiri kwenye damu mpaka kwa watoto wake. Alafu upande wa mama yake, kifo kilichomuua mama yake ndio kinachomtafuta na yeye.
Oh yes.
Na mtu yuko jirani kabisa ametulia,
Msaidie baba.
Ndio.
lakini naona pepo la saratani. Alafu naona mtu anaitwa Felix, alafu huyu mama ana mjukuu anaitwa
Shukuru. Amen. Mina, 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 mina. Amina. Amen. Amina.
Huyu Shukuru ni mtoto wa nani?
Ni mtoto wa mjukuu wa mtoto wa kike.
Ni mtoto wa mtoto wako wa kike. Kwa hiyo kwako yeye anakuita bibi.
Ananiita bibi.
Yuko wapi huyu Shukuru?
Yuko shule.
Yuko shule? Yuko la ngapi?
Form 3.
Form 3. Eh? Oh, form 3.
Zoom, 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 daddy.
3.
Zoom, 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 zoom. Tabiri, tabiri baba, tabiri baba.
0 minus 0. Unapata ngapi? Eh? Eh? 0. 0 minus ni nini? Ni kutoa au kujumlisha? Eh? Mama Doni ukinijibu nakupa laki. Weza. Maagano. Mwambie mwenzako maagano.
Maagano.
Rudia tena.
Maagano.
Rudia tena.
Maagano. Maagano.
Maagano. Agano linalowatesa nyie leo linaenda kuvunjika.
Amen.
Amen.
Maana kuna misiba inaandamana kwenu. Misiba. Nini?
Misiba.
Misiba.
Nisaidie baba.
Mnazika watu.
Nisaidie
Mnazika watu.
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 Wanazika nini?
Watu.
Watu. Agano la mauti. Agano la mauti.
La mauti. Saidie baba.
Nisaidie.
Agano
La mauti.
La mauti.
la mauti. Wewe unaitwa nani?
Mimi Leokadia.
Jina lako? Leokadia. Okay, Leokadia. Mungu akuponye.
Amen.
Amen. Amina.
I see operation. Mikono ya daktari inakushika. Ulishawahi fanyiwa operation? Eh?
Nimeshawahi kufanya operation ndio ikarudia tena mara ya pili.
Tabiri babangu.
Ulifanyiwa operation ya kwanza na ukarudiwa tena ya pili.
KCMC. Ya pili bado.
Ya pili bado, ila unatakiwa urudiwe tena. Sioni ukipona kwenye operation ya pili.
Cancel daddy, cancel, cancel.
I see roho ya operation.
Cancel daddy.
Amina.
Amen.
Nisaidie baba.
Niliona operation ya kwanza, operation ya pili, lakini hii ya pili mtu anapewa taarifa
Nisaidie.
Mbaya. Saidie baba.
kama Mungu aishi.
Oh yes, oh yes, oh yes.
Amen.
Huyu aliyekusudia operation
Oh
Ndio.
juu yako
yes.
Ndio.
mwaka huu,
Ndio.
mbingu ikakutane naye.
Oh yes, oh yes.
Oh yes, oh yes, oh yes.
Woo! Amen.
Amina, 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 amina.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Amen.
Sione huyo mama akitoka kwenye operation ya pili.
Salam. Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Sione akifaje
Akitoka.
Akitoka.
kwenye operation ya pili. Ya kwanza naona roho ilikuwa ni roho kamili. Nasikia sauti nasema kwamba tumemkosa kwenye ile ya kwanza, ila ya pili hatutamkosa.
Mkosa.
Mkosa. Cancel babangu.
Umeona eh?
Amen.
Wasema ya pili hatutamkosa.
Mkosa.
Mkosa.
Amina.
Amen.
Amen.
Kwa sababu upako huu, kwa sababu umeanza na wewe.
Oh yes.
Amina.
Woo!
Wewe utapona.
Amina.
Amen.
Wewe utapona.
Amen.
Amina.
Hautafanyiwa operation.
Amen.
Aliyekusudia hiyo operation nimeirudisha
Amen.
Kwake.
kwake.
Amen.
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 Kwake.
Amen.
Nimeirudisha kwake.
Amen.
Nimeirudisha.
Kwake.
Sema irudi kwa jina la Yesu.
Irudi kwa jina la Yesu.
Sema rudisha.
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 Hebu kila mshale wa mauti uliotumwa kwenye familia yako ndani ya mwaka huu, inua mikono yako miwili juu, rudisha kwa aliyetuma.
Rudisha kwa Narudisha kwa jina la Yesu.
Aha. Tena.
Rudisha kwa jina la Yesu.
Tena.
Rudisha kwa jina la Yesu.
Nataka siku ya Jumapili.
Amen.
Siku ya Jumapili nitakupaka mafuta.
Pili Ndio.
Nitakupaka
mafuta.
Mtu anapoingia agano na Mungu ili amtumikie Mungu, huwa anamiminiwa nini?
ndio, Mafuta.
Mafuta. Kwa hiyo Jumapili ni ibada maalum ya kumiminiwa mafuta, ili kuua kila agano la mambo mabaya kwenye familia zetu.
ndio Oh, yes. Oh, yes. Amen.
Na kuweka agano la kuongezeka, Agano la baraka, Agano la amani kwenye familia zetu.
Amina. Amina. Amina.
Amen.
Amina.
Siku ya juma ngapi?
Jumapili.
Jumapili. Kwa hiyo Jumapili nitahitimisha kwa kukumiminia mafuta.
Amina.
Amina.
Amen.
Kwa kukumiminia nini?
Mafuta.
Baada ya kukumiminia mafuta, aliye mgonjwa atapona kabisa.
ndio, Amen.
Naamini.
Asiyeolewa ataolewa kabisa.
Amina, amina, amina.
Aliyekataliwa atakubalika.
Amen. Naamini.
Asiye na kitu atakuwa na vingi.
Amen.
Juma ngapi?
Jumapili.
Jumapili. Amina.
Amen.
Lakini kesho tunaendelea tena. Kesho itakuwa ni siku ya kukufungua.
Oh yes.
Nitakufungua isivyo kawaida.
Amina.
Kesho ni unabii wa pap pap kufunguliwa.
Amen.
Pa kufunguliwa.
Oh yes.
Pa pa
kufunguliwa.
Amen.
Kesho Ijumaa, si ndio?
Ndio.
Kesho Ijumaa.
Ijumaa.
Kwa hiyo nitakufungua, ni sarakasi.
Amina.
Ni sarakasi.
Kasi.
Kwa kama kuna mtu unamjua anaumwa, siko kwenye wheelchair, mlete.
Amina.
Kesho.
Amen.
Amina.
Amen.
Ijumaa.
Amina.
Jumamosi tunamalizia. Jumapili tunahitimisha.
Amina, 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 amina.
Siku gani hiyo?
Jumapili.
Jumapili. Ibada maalum ya kutiwa nini?
Mafuta. Amen.
Mungu akaweka agano na Ibrahim.
Ndio.
Amen.
Akamwambia agano langu litakuwa imara kati yangu mimi na wewe.
Wewe.